Mwandishi wa habari, chama chetu bwana, sisi kina falsafa ya serikali za majimbo. Serikali za majimbo kama unavyojua, tangu kianzishwe mpaka sasa hivi kinazungumzia habari ya serikali za majimbo kwa maana ya kusogeza huduma karibu zaidi kwa wananchi. Kwa hiyo hiyo ni falsafa yetu, lakini yako na mambo mengine sasa ndani yake ambayo tutaendelea kuyazungumza zaidi.
Labda swali lingine, mimi naitwa Nahadi kama nilivyojitambulisha.
Ndio.
Unafahamu changamoto ambazo wanakumbana nazo wananchi wa Tanzania.
Ndio.
Na tunafahamu chama kilichoko madarakani na chenyewe kimekuwa kikitatua changamoto zile, lakini sio kwa 100%.
Ndio.
Endapo ninyi mnapewa madaraka au nafasi ya kuiongoza serikali, mnadhani chama chako kitakuwa na nafasi ya kuleta maendeleo kwa wananchi wao kwa asilimia ngapi, ukiachia pale asilimia ambazo wameishia chama kilichotangulia?
Ndio. Nataka tu nikwambie kwamba mpaka dakika hii Tanzania kama Tanzania ina uwezo mkubwa sana wa kutatua changamoto za wananchi wake. Hatuna tatizo Tanzania linaloitwa tatizo la pesa, hatuna. Tanzania hatuna tatizo la rasilimali, hatuna. Iwemo rasilimali watu, iwe rasilimali maliasili ambazo zinatumika katika kutatua changamoto za wananchi. Kwa hivyo chama cha UMD kimejiandaa kuondoa kero zote ambazo wananchi wa Tanzania wamekuwa wakizipata kwa muda mrefu kabisa. Kwa mfano, nitaanza kukwambia jambo moja la kwanza kabisa. Sisi kama UMD tumejipanga kwamba endapo wananchi watatupa ridhaa ya kuiongoza Tanzania, tunachozungumza cha kwanza kabisa tunasema hatutakuwa na bima ya afya. Hatutakuwa na kitu kinaitwa bima ya afya, isipokuwa tutakuwa na matibabu bure kuanzia kwa mtu wa mwaka 0 mpaka mtu wa miaka yote iliyopo. Bure kabisa. Utaingia kwenye hospitali za serikali utatibiwa bure. Jambo lingine ambalo tunalo kama chama cha UMD ni kwamba mpaka sasa hivi tunaambiwa kwamba Tanzania ina tatizo la ajira. Tunasema kama chama cha UMD kwamba swala la kusema tatizo la ajira ni tatizo ambalo ni artificial, sio tatizo ambalo ni halisia. Kwa maana ya kwamba Tanzania mpaka sasa hivi hatujawa na changamoto ya ajira. Tunasema kwamba changamoto iliyopo ni fikra za uongozi uliopo, ni fikra za watu walioko madarakani kwamba kuna kitu kinachoitwa kukosekana kwa ajira. Lakini nataka nikwambie kwamba sisi kama UMD tukiingia madarakani tutaajiri watu wote katika utaratibu wa aina zote. Wewe kama ni daktari utaajiriwa kama daktari. Wewe kama ni mwalimu utaajiriwa kama mwalimu. Wewe kama ni mfugaji utajiajiri na kuajiriwa kama mfugaji. Kwa hiyo hatutakuwa na mtu ambaye hana kazi. Hiyo slogan ya kwamba kuna mtu ambaye atakuwa hana kazi haipo kabisa. Na tunakwambia kwamba sisi kama UMD tumejipanga kwa maana ya kwamba hatutaki utitiri wa kodi. Unielewe vizuri hapo ndugu waandishi wa habari. Kodi ziko nyingi sana ambazo kwa ufupi hata walipa kodi wenyewe hawazielewi, ila wanazilipa na zimekuwa ni kero. Sisi UMD tunakuja na kodi moja tu. Yaani kodi zote unazozijua wewe zilizopo Tanzania tunazifinyanga finyanga, tunaziweka kwenye kapu moja. Inakuwa ni kodi moja tu ambayo italipwa mwanzoni mwa mwaka, na ikishamaliza kulipwa, huyo mtu aliyekwisha kulipa kodi hataulizwa kitu chochote mpaka mwaka unaisha, mwaka mwingine. Akimaliza kulipa kodi leo, anajiandaa kulipa kodi mwaka mwingine unaokuja. Kwa hiyo tutaikusanya ile hela na tutaipa wizara mbalimbali na itafanya kazi zote za maendeleo yanayohitajika. Kwa hivyo sisi tumejipanga kuondoa kero na kuhakikisha kwamba tumekusanya pesa, na pesa tunachokwambia kwamba ipo na kwamba hakuna tatizo la pesa Tanzania, ila tuna tatizo la matumizi mabaya ya pesa, tuna tatizo la vipaumbele ambavyo vinapewa na viongozi wetu. Kila siku mpaka leo umekuwa ukisikiliza kinachoendelea bungeni. CAG kila siku anapeleka taarifa ya wizi wa hela kila siku, lakini huoni hatua zozote ambazo zinachukuliwa kwa wezi ambao CAG mwenyewe anawataja. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hiyo pesa ambayo inaibiwa ibiwa, sisi hiyo pesa tutahakikisha kwamba haivuji ovyo ovyo, inakwenda kufanya kazi za wananchi. Kwa hiyo nikwambie tu kwa kifupi kwamba sisi tumejipanga vizuri, kodi itakuwa moja tu, hatutaki utitiri wa kodi. Ukilipa mara moja umemaliza. Afya itakuwa bure kabisa. Yaani wewe ukisikia unaumwa usianze tena kuwaza kwamba unaenda kule, mtu wako kafariki, huwezi kuulizwa tena habari ya kwamba ulipie gharama za maiti. Hakuna hicho kitu. Bima ya afya sisi tutafuta. Bima ya afya itabaki tu kwa watu ambao wanataka kwenda kutibiwa mahospitali ya binafsi, lakini kwenye serikali vifaa vyote tutavinunua. Hospitali zimejengwa vizuri, tutavinunua vifaa vyote na watu wote wataajiriwa.
Hakuna mwalimu wala kijana atakayebaki mtaani hajaajiriwa. Hilo uweze kulijua kabisa. Lakini pia yako mambo mengine ambayo tunayafikiria kuyafanya. Tunafikiri kwamba mpaka dakika hii lazima kilimo tukiweke juu sana, kwa sababu mpaka Tanzania sasa hivi tunaishi kwa kilimo, ni nchi ya kilimo kwa ujumla. Tutaviinua viwanda, lakini kilimo tutakiwekea kipaumbele kabisa. Kilimo cha umwagiliaji, tuna vyanzo vingi vya maji, tutajitahidi kuhakikisha kwamba kila kata kulingana na mazingira inapata bwawa la kumwagilia ili watu waweze kufanya kilimo chao kwa miaka na muda wote wanaohitaji kufanya hivyo vitu. Kwa hivyo sisi tumejipanga kwa maana ya kwamba kama ni maendeleo tunafanya vitu tofauti na vile vitu ambavyo Watanzania wamevizoea. Tunataka katika uongozi wa UMD mkitupa ridhaa, tunataka gari tuzitengeneze hapa Tanzania. Kama ni simu kama hizi unazoziona, kama ni kamera hizi tuzitengeneze Tanzania. Tunao vijana waliosoma vya kutosha, tunao vijana wenye akili za kutosha, tunao vijana wenye uwezo wote, na Tanzania tunao uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu simu kama hii, kama leo mimi nainunua kwa shilingi 200,000, maanake kama ni kutengenezwa itakuwa tangu imetoka China mpaka kufika hapa na usafiri na makorokoro yote, itakuwa imetengenezwa labda kwa shilingi 20,000 au 30,000. Kwa hiyo tunataka sisi UMD tukiingia madarakani, simu muione inatengenezwa Tanzania. Tunataka umeme upatikane katika hali ambayo ikiwezekana iwe ni free. Tutakuwa tumeshailipia kodi mwanzoni, tuupate umeme bure kabisa, kama ambavyo elimu tutaipata bure kabisa. Na tutatumia vyanzo vyetu. Tunao manuclear na Mtumba hapa, bahati nzuri Songea tumejaliwa na Mtumba hapa tunao manuclear. Tutahakikisha tumetumia resources zetu kuhakikisha kwamba maendeleo ya Watanzania yanapatikana. Hizo tutazitumia ili ziweze kutuletea nguvu za umeme ambao hauna shida. Tutatumia resources zote ambazo ziko available kwa ajili ya ili ieleweke vizuri kabisa kwamba kunako majaliwa chama changu kikinipa ridhaa ya kuchukua fomu na kugombea urais Tanzania, kwa kweli nitagombea urais, na lengo langu ni kugombea urais kuhakikisha kwamba UMD imechukua dola na niweze kuyatekeleza haya kupitia UMD ambayo nayazungumza. Mkumbuke nimezungumza habari ya kodi moja. Nikiwa nje ya utaratibu wa utawala sitaweza kutekeleza hilo jambo ninalolizungumza. Mkumbuke kwamba nimezungumza habari ya watu wote kutibiwa bure. Mkumbuke nimesema kwamba vijana wote wataajiriwa, hakuna kijana atakayelandalanda mtaani bila ajira, ili mradi umesomea, kwa sababu kila mahali pana nafasi za kazi, kila mmoja atapata. Kwa hiyo ili niyafanye haya vizuri, nitaomba ridhaa ya chama changu kiniruhusu niweze kupeperusha bendera ya UMD na nigombee kiti cha urais, na nia yangu ni kugombea, na Mungu nibariki niweze kugombea na kutimiza hayo malengo, ili Tanzania twende mbele kama ninavyofikiria, kwa sababu mpaka sasa hivi Tanzania hatuna matatizo ya mali ambayo inaweza kutufanya tuendelee. Tuna matatizo ya matumizi ya mali yetu na vipaumbele vya mali hiyo iliyopo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi nitagombea urais, nitapambana kugombea urais na kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kimeondoka madarakani, kianze kujiandaa kufungasha sasa hivi. Chama cha Mapinduzi, sisi tutakuja hapo madarakani. Chama changu tu nitakiomba kinipe hiyo ridhaa, na nimejiandaa vizuri kwamba nitagombea urais mwakani chama changu kikinipa ridhaa.